Kama ilivyo kawaida yetu, kila siku tunapiga story hapa, na story ya leo ni ya kufurahisha. Wakati nilikuwa ni kwa matatu, nilikuwa nimekaa kwa mdada mmoja ambaye alikuwa na mtoto hapo. So alikuwa na akimnyonyesha yule mtoto wake. Wakati yule mtoto, unajua watoto hukataa kunyonya. Sasa nilikuwa nimeketi kando yake, akasema, "Utanyonya ama nipatie anko? Utanyonya ama nipatie anko?" Mtoto akasema, si unajua, akasema kumbe nilidhania ati hiyo story inakuanga ya uongo until leo nime experience. Sisemi nilinyonya lakini we, baada ya hapo nilisikia ambia anko alipe fare. Then I was like, we, ati anko alipe nini fare? Tukaenda tukasonga songa mbele, ambia anko ati unataka biscuit kwa hawa wasee wanauzaga hapo kando ya barabara. So mimi ikabidi tu nimelipa fare, nimenunua biscuit kwa sababu gani? Ile ya uko unanyonya ama nipee anko. Kudhania ni jokes. Sikuambii ati nilinyonya lakini kumbe hii story haikuangi jokes walai. Leo ndo nimejua. Kama hujai experience hii kitu ni serious. Ni serious wasee. Ukitaka kujua ni serious, enda hapo kwa matatu, kaanisha na mwanamke ambaye hajalipa fare. Then utaniambia ama naongea uongo. Kama umewahi experience hii, niambie kwa comment section. Tuambiane ukweli. Hata mimi leo nimejipata, kimeniramba, kimenigat. We, hii ni Nairobi. Kumbe wanawake wa Nairobi nyinyi. Kwanza single ladies, we, utalipa fare. Kwa sababu gani? Ati acha nipee anko. Kumbe ni mtego. Hii kitu by the way, kumbe inakuanga tu ni mtego, ni mtego tu unategwa hapo. Na mimi siafu juu nimetoka kaushago hivi sijui rada ya Nairobi. Nimekaa tu Nairobi juzi nikaambiwa nipatie anko, mimi na mimi ni nani? Na kiburi yangu kikaniramba. And of course I did it. We, niambie kwa comment section. Today it was ni siku katika siku. Ni siku katika siku. Nimelipa fare. Eh? Anyway, tugojee story ingine kesho.